Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni toxiclyrikali na Buruklyn Boyz. Na nimekuwa nikicheki statistics za hizo diss tracks za Manati na Big Boys. According to me, ntasema round 1 toxiclyrikali aliwin vile alireply Stima na Dumpsite. Aliwin round 1, but round 2 alipigwa 2-0. Genje sana ilislap sana hadi Mr. Right akamhurumia akasema hatammalizia career. Reply ya Genje sana ilikuwa ngoma inaitwa Bad Everyday, na hakuna vile utacompare Genje sana na Bad Everyday. So basically Buruklyn Boyz waliwin, hata kama ni wawili against one waliwin, but haimaanishi that Toxic hakupika, ilikuwa kompe noma sana. Big Boys wamerudishwa kwa scene na toxiclyrikali, na cheki saa hii wanapata mashows ya wako booked. Big Boys wakireply hii beef walikuwa na business mind, cause unacheki hadi wameshoot video ya Genje sana, wameshoot visuals zote, so walikuwa na nini na business plan. Na kitu ingine nilicheki ni Nati wa GTA alikuwa akirecord something, sijui kulienda aje hajaidrop. Ni kama alikuwa anataka kurushia smoke Big Boys tena. Yeah, but sijui, wacha tutaona kama atadrop kitu. Na by that nilicheki Virusi Mbaya akisema that kuna diss track alisikia ikisound kama love song. Sijui ni ya nani alikuwa na refer to. Anyway, place toxiclyrikali amefika, tunakubaliana that ako na brand kubwa sana. Majuzi kidogo Manati apoteze life yake huko Kiamaiko. It's high time toxiclyrikali akuwe mtiaji, achoree mbogi ya Maurugwash. Tunajua Maurugwash alimsaidia kufika on top, maybe in one way or the other. Sijui kama amemsign, but for now manzee Toxic amemu outgrow. Maurugwash ni kubanja tu kwa mneti. Na cheki pia wako na beef sahi na Shyboy Tycoon. Na ujue Shyboy Tycoon walikuwa wamefanya ngoma na Toxic. Sana fanya Toxic ana create nini ma enemies wenye hakuwa nao. Shyboy Tycoon alikuwa ameshika nare cause Maurugwash alikuwa na diss Wakadinali. Hebu tucheki hii vida ya Shyboy Tycoon.
Wewe unasikia hiyo?
Unataja kardinali, unataja kardinali wewe.
Kwani hujui nini unafanya?
Unataja kardinali wewe.
Kwani hujui nini unadu?
Rongrende.
Wewe jua Dandora. Dandora imekasirika.
Ah, Kayole hata nao usikuje bro.
Wajue Kayole imevunja zaidi ya noma.
Ati nini?
Eh, jo.
Dandora usikuja.
Eh?
Eh.
Eh.
Eh, zakaomu wewe.
Taja Rongrende we pusi.
Cheki, unataja kardinali wewe.
Wewe hujui nini unafanya wewe.
Unataja kardinali, unataja kardinali wewe.
Rongrende.
Si wewe.
Wewe.
Raundi kuzwangi.
Eh?
Wewe.
Eh.
Wewe.
Eh, wewe.
Ya toxiclyrikali anafaa achoree Maurugwash cause hata amemu outgrow. By the kuna hii kavida nimecheki kwa IG. Sijui Toxic alikuwa na perform wapi, akaamua kusema that Ruto ni one term. Hebu tucheki hii vida.
Wananiharibia sifa kama siko na wewe na wewe uko na kila saa mimi nakubembeleza juu unanipendeza. Ruto ni one time. Kila saa kunishukumisa na tembeza getoni.
Yeah, hatujasahau that Toxic aliperform State House na akasema two term, though hata kama alipostingi akasema bado ni one term. Yeah, sahi bado anasema ni one term cause wase walikuwa wameanza kumkujia na hiyo angle. Then nikimalizia after Fathermoh kusema that Toxic hananga show za majuu, na cheki Toxic ameannounce ako na show Qatar. Ya ni mbaya manze. Yeah, but kwa hii beef nikimalizia nitasema that Buruklyn Boyz waliwin. Yeah, sidhani itaendelea anymore. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.